Naitwa Dr. Peter Saif Kigombola, mimi ni kaimu mganga mkuu wa hospitali ya Mission Chimala. Ni kweli saa 9 kamili, ilikuwa saa 9 kamili tumempokea ndugu mbunge wetu ndugu Francis Mtega, na tulipewa taarifa kwamba amepata ajali. Kwa hiyo tukajipanga hapa kama hospitali kwa ajili ya kumpokea, na kweli alimefika tukampokea, lakini katika kufanya ile primary assessment tukagundua kwamba alikuwa tayari amefariki. Na taarifa tuliyoipata awali ni kwamba alipata ajali, alikuwa katika pikipiki. Sasa katika harakati zake barabarani akawa amegongwa na pawatila. Kwa hiyo ile pawatila imemgonga akadondoka kule, pikipiki ikadondoka huku, lakini ikaja ikampitia mgongoni, ikampitia kwenye mwili wake. Kwa hiyo alivyoletwa hapa hospitali kufanya ile initial assessment, tumegundua kwamba alikuwa na majeraha kichwani, majeraha usoni, majeraha tumboni pamoja na mgongoni, lakini bahati mbaya anapofika tayari alikuwa amefariki. Kwa hiyo kilichosababisha kifo chake ni hiyo ajali ambapo alipata majeraha ndani kwa ndani, kwa kitaalamu tunasema internal visceral organ injury, kwa hiyo iliyopelekea kutokwa na damu ndani kwa ndani, baadaye akafariki. Kwa hiyo baada ya hapo tukawafahamisha viongozi wa kiserikali, lakini tukampigia simu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Mama Mary Mbwilo katika wilaya ya Mbarali, lakini baada ya hapo tena tukampigia DMO ambaye tumemfahamisha kuhusu tukio hili, naye akawafahamisha viongozi wengine, basi wakafika hapa kwa ajili ya utambuzi wa mwili na hatimaye tukauandaa mwili na tukawakabidhi, wakaupeleka hospitali ya wilaya Mbarali kwa ajili ya kuhifadhi. Kwa hiyo taratibu nyingine tumeachia serikali ndio inaendelea. Nawashukuru sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.